Naam, hebu sasa tuingie siasani ambapo ikiwa imesalia siku 29 kabla uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, wanahabari wameshauriwa kushirikiana na tume ya uchaguzi nchini IEBC ili kuhakikisha kuwa habari za uchaguzi zinazoenea ni za kuaminika. Haya yanajiri huku vyombo vya habari pia vikionywa kutoamini tafiti zote kuhusiana na uchaguzi, hasa wakati huu kama njia ya kupeperusha fujo ama ya kuepusha fujo na za kisiasa wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Helen Aura ana maelezo hayo kwa kina.
Huku heka heka za uchaguzi zikiendelea kushika kasi, vyombo vya habari pamoja na mashirika ya utafiti yamemulikwa kuhusu mchango na nafasi zao katika uchaguzi mkuu ujao. Changamoto kuu wakati huu ikiwa kasi ya kusambaa kwa habari feki na za upotoshaji zikienea mitandaoni.
We would like to have 46,000 media personalities reporting from all the 46,000 polling stations. That's what we want to see as a commission.
The role of the media has to be situated in the broader context of what we all imagine a democratic society ought to look like. And that's sort of the broad perspective there. But I think in our country particularly, and this I think there could be parallels elsewhere, we then also have to look at the context in which the media operates.
Mashirika ya utafiti pia yametakiwa kudumisha heshima ya tasnia yao, huku vyombo vya habari vikishauriwa kutochapisha ripoti za mashirika ya utafiti yasiyokuwa na itibari. Mashirika yanayochapisha kura za maoni yamejikuta katika hali ngumu kueleza wanaofadhili shughuli zao pamoja na uhakika wa ripoti zao.
As pollsters, we only do one thing. We give you the voice and the view of the public. Now, if you want to say that the voice of the public is not important, then you have the right to say that polling as a science and discipline is not critical. But as we know it in a democratic society, which appreciates freedom of speech and freedom of expression, but most importantly, appreciates that the voice of the public.
Because they'll always interrogate how the media came out to cover the opinion polls, which were the positive sides of it and which were the negative sides of it, and where we actually need to improve. I think what has come out generally, maybe because of capacity or because we are all learning together, is how to debunk the data.
UNDP or the Electoral Commission, together or on your own, or together with media houses on, you people should have engaged us, put down with perhaps an outside consultant on the scientific requirements of polls that you feel are necessary, make sure that we were conforming with them, and then you release our 3 or 4 or whatever polls together to make sure that we are all following and see how much variation there is in the results.
Wanahabari kwa upande wao pia wamehimizwa kutoa ujumbe wa kweli kwa umma.
See.
Helen Aura, NTV.